Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Mama yangu, kijana wako nilifungwa.
Eh?
Nilishikiliwa na polisi na yule mla sigara poli yule anayekula kula bangi.
Ah, ah.
Yule ndio aliyenikamatia na polisi. Lakini namshukuru Mungu kuna matajiri, mmoja anaitwa Kinasa Msukuma, mwingine anaitwa Matiabo, wamenitolea dhamana ya bilioni 1.
Eh, eh. Mhm. Aisee, pole sana. Unajua mwanangu, nikwambie, yote hayo ni mapito.
Na mama. Ndio.
Unavyoona ile almasi nzuri, ile nzuri super, lazima ipitie kwenye moto mkali.
Ndio. Ndio.
Ikishapita kule, ndo ikienda sokoni ndo super.
Ndio.
Kwa hiyo na wewe pitia hayo ili uwe super.
Asante sana mamangu. Sawa sawa mamangu, nashukuru kwa neno lako la msingi na la muhimu na nimeyashika.
Asante. Yashike.
Naam, mambo vipi mtazamaji bwana, leo kuna kitu hapa kimejitokeza. Huyu hapa si mwingine bali ni Mr Pimbi. Bwana Mr Pimbi bwana ameibuka na swala zito kweli kweli. Na this time around bwana amezungumza na Mama Kanumba. Ni kwamba Mr Pimbi hajaishia pale tu baada ya kufanya conference, ni kwamba amemchana tena Harmonize, na sasa hivi bwana ameonekana akiwa yuko na mama mzazi wa marehemu Kanumba, ambapo amezungumzia kuhusiana na issue ambayo Mr Pimbi imemkuta, ambapo amemwambia pale Mama Kanumba kuhusiana na swala hili. Mr Pimbi bwana amekutana na mambo mengi sana mazito bwana.
Bwana, hilo ni swala ambalo halipingiki kabisa, na juzi juzi tu hapa ametoka polisi. Matajiri wake akina Kinasa Msukuma na wengine kibao wamekuwa wakimsupport Mr Pimbi, na bahati nzuri ametoka nje na sasa hivi yuko nje kwa ajili ya dhamana. Lakini ndo kama hivyo bwana, leo nimemwona yuko na mama Kanumba bwana. Yuko na mama Kanumba, wanapiga tena porojo kama kawaida, wanamzungumzia Mla Sigala Poli, na Mla Sigala Poli unamfahamu ni nani sisi? Ndio.
Na hapa tunajua kabisa kwamba bwana hapa Mr Pimbi bwana amekuwa akimtupia sana vijembe Harmonize, ambapo inasemekana kwamba ndiye ambaye amemsababisha akamatwe kwa namna moja au nyingine, kwa sababu tumemwona Mr Pimbi akiwa anamsema sana huyu jamaa.
Ndio, sio Harmonize peke yake, Harmonize pamoja na familia yake nzima, kuanzia baba yake Harmonize, Kajala na Harmonize mwenyewe, wote hawa Mr Pimbi anawalaumu. Ni kuanzia ngazi ya juu kabisa familia ya Harmonize mpaka kwa Harmonize mwenyewe, wamekuwa wakilaumiwa kweli kweli na Mr Pimbi. Yaani inasemekana kwamba familia hiyo ndio imemshtaki Mr Pimbi na wanategemea kwamba akirudi hapa kesi iendelee. Ndio na
Naam, na tunaona sasa hivi bwana amesharudi bwana Harmonize ameshatimba Bongo, si ndio?
ameweza shatimba Bongo, tusubiri tuone mwendelezo inakuwaje. Na tunavyoona kwa Mr Pimbi ni ishara wazi wazi kabisa kwamba yuko na nguvu kubwa sana baada ya Harmonize kurudi. Ameongeza nguvu nyingine. Sasa hivi tumeona yupo karibu sana Mama Kanumba, kama unavyoona kwenye picha hapo, wakiwa wanaongea mambo mengi sana.
Ni kweli kabisa.
Ndio.
Na Mr Pimbi bwana ameamua kuzungumza hili swala tena kwa mara nyingine kwamba amempa taarifa Mama Kanumba kama alikuwa hana habari. Amempa taarifa kwamba bwana yeye alikamatwa na mtu ambaye amesababisha akamatwe si mwingine bali ni Mla Sigara Poli. Hebu msikilize hapa.
Mama yangu, kijana wako nilifungwa.
Eh?
Nilishikiliwa na polisi na yule mla sigara poli yule anayekula kula bangi.
Ah, ah.
Yule ndio aliyenikamatia na polisi. Lakini namshukuru Mungu kuna matajiri, mmoja anaitwa Kinasa Msukuma, mwingine anaitwa Matiabo, wamenitolea dhamana ya bilioni 1.
Eh, eh. Mhm. Aisee, pole sana. Unajua mwanangu, nikwambie, yote hayo ni mapito.
Na mama. Ndio.
Unavyoona ile almasi nzuri, ile nzuri super, lazima ipitie kwenye moto mkali.
Ndio. Ndio.
Ikishapita kule, ndo ikienda sokoni ndo super.
Ndio.
Kwa hiyo na wewe pitia hayo ili uwe super.
Asante sana mamangu. Sawa sawa mamangu, nashukuru kwa neno lako la msingi na la muhimu na nimeyashika.
Asante.
Naam, hayo ni maneno ya Mr Pimbi akiwa anazungumza na Mama Kanumba.
Mimi nataka nijue kitu kimoja kwamba hivi ni kweli dhamana ya Mr Pimbi ilikuwa bilioni 1?
Zamana bwana, sio kwamba mtu akisema kwamba amezaminiwa kwa bilioni 1 sio kwamba eti pale imetolewa bilioni 1 ndio utoke.
Ndio.
Hapana, uaga tu ni kama zamana tu, uaga yani wanatajaga tu kiasi. Sidhani kama kweli imelipwa bilioni 1, lakini zamana utaratibu unakuwaga hivyo sometimes kulingana na ukubwa wa kosa.
Okay.
Na kama issue ya kuchafua brandi bwana, of course pesa uaga zinatajwaga nyingi sana, kwa sababu issue ya brandi bwana, watu uaga wanalopoka tu viasi, kwa sababu kama umechafuliwa brand yako unaweza tu ukasema kwamba bwana, mimi umenichafulia brand, nataka unilipe milioni 800.
Ndio.
Yeah, yani hivyo, yani kulingana na mwenyewe status value, value yako hiyo.
Haipingiki. Ndio, haipingiki. Sasa
Kwa hiyo issue ya yeye kulipa bilioni 1 au kutolewa dhamana kwa kiasi hicho sio kitu cha kushangaza.
tunaona Mama Kanumba hapo anamfariji Mr. Pimbi na kumwambia kwamba dhahabu ili iwe super zaidi inabidi ipite kwenye moto. Kwa Mr. Pimbi sasa hivi anapita kwenye moto, labda baadaye itakuwa super.
Ni kweli kabisa. Na kama unakumbuka vizuri bwana, Mr. Pimbi amekutana na mambo mengi sana mazito. Tumemwona akiwa amekuwa ni mtu ambaye anajua sana kuchambua vitu vya umo mitandaoni, na moja kati ya vitu ambavyo amechambua hivi karibuni ni kuhusiana na swala zima la mambo haya ya Harmonize na Rayvanny, yani game nzima kwa ujumla ya Bongo Flava, sio tu kwa upande wa game na pia mpaka upande wa mahusiano.
Ya muziki. Ndio.
Na alivyokuja kukamatwa, mashabiki wengi sana wa Harmonize walikuwa wanamchukia.
Ndio, hiyo ni iko wazi kwa sababu amekuwa akionyesha kudisi kwenye penzi la Harmonize na Kajala, na ndio maana mashabiki wengi wa timu nzima Konde Gang wameonyesha kuchukizwa kwa jambo hilo ambalo anafanya Mr. Pimbi, na ndio maana wanakuwa wakimwataki sana Mr. Pimbi. Ndio.
Naam, lakini kwa kitu ambacho tumekiona hata siku ile alivyokamatwa bwana, tukaona bwana peji nyingi sana za udaku ambazo zinamsupport Harmonize zikawa zinasema, zimeandika kabisa kwamba afadhali huyu mtu amekamatwa. Inaonekana kwamba bwana Mr. Pimbi amekuwa machachari anawasumbua kweli.
Mr. Pimbi bwana yuko vizuri kichwani. Ni mdogo kiumbo ila kwa kichwani yuko bright sana kwa uelewa wangu mimi ninavyomuona. Hivyo basi ana haki ya kuwasumbua watu wakubwa. Ana haki ya kuwasumbua watu wakubwa na wajipange kweli kweli kufanya kuweka challenge na Mr. Pimbi. Ndio.
Sawa sawa. Naam. Na kitu ambacho kimekuwa kikiwafanya watu wengi sana wamekuwa wanashangaa au kujiuliza maswali mengi ni kuhusiana na hii issue ya Mr. Pimbi ameonekana akiwa anamkubali sana Rayvanny bwana. Kwa muda mrefu sana sasa hivi tumemwona Mr. Pimbi anamkubali Rayvanny kupitiliza. Tunashindwa kuelewa kwamba yeye ni chawa au ni chawa wa Rayvanny au ni shabiki wa mziki mzuri na ameona sasa hivi mziki mzuri unafanywa na Rayvanny, au ameamua afanye kama vile ile piti, yani kama vile anamhurumia Rayvanny kwamba sasa hivi amejitoa WCB chini ya management nzito kama ile, basi kuna uwezekano wa Rayvanny kupotea. Kwa hiyo akaona bora tu nimsupport Rayvanny asipotee kwa sababu anamuona ana kipaji.
Mimi labda ninukuu kwa kauli moja ambayo alisema Mr. Pimbi. Alisema kwamba yeye sio chawa wa Rayvanny, yeye ni mpenzi wa mziki mzuri. Hivyo basi ukizingatia mziki mzuri kwa sasa hivi kwa upande wa Bongo Flava, kwa kauli ambayo amesema Mr. Pimbi, moja kwa moja mziki mzuri unatoka kwa Rayvanny, na ndio maana Mr. Pimbi amekuwa akimsifia na kumdefend Rayvanny kwa asilimia kubwa zaidi. Ndio.
Sawa sawa. Naam. Kwa hiyo hivyo ndivyo, hayo ndiyo mambo ambayo Mr. Pimbi mwenyewe ameamua na tunaona kwamba ni kitu kizuri kiukweli, au vipi?
Ni kitu kizuri, ndio hivyo bwana, ndio hivyo, na ni kitu kizuri. Tusubiri tuone nini kitatokea baada ya Harmonize kurudi na nini kitafuatia sasa. Ndio.
Tunataka tujue kwamba hii kesi ya Mr. Pimbi itaendelea mara tu baada, kwa sababu hapo mwanzoni anasema kwamba kesi imekuwa kama dismissed kwa namna moja au nyingine, yani partial dismiss, yani sio kwamba imekuwa dismissed completely, lakini imetolewa kidogo kwa sababu ya kwamba mtu ambaye ametoa malalamiko hayupo, yuko nje, na mtu ambaye alikuwa anaendesha hiyo kesi alikuwa ni mwakilishi.
Hayupo. Ndio.
So Mr.
Ndio.
Pimbi akasema kwamba yeye hawezi akaendelea na hii kesi kwa sababu mpaka mwenyewe awepo. Sasa mwenyewe ametua jana bwana, tumeona na ameenda moja kwa moja kwenye mbuga za wanyama kule.
Harmonize kama unavyojua bwana, Harmonize ni mtu mkubwa na amerudi kwa kishindo, hivyo basi lazima atembelee tembelee pembeni kwa mama watoto tena hapo taongea nini sasa?
Ni kweli.
Lazima atembelee tembelee kidogo mbuga za wanyama, akaangalie jina la wasifu wa tembo mwenyewe. Ndio.
Sawa sawa. Naam. So ndo hivyo bwana, tunasikilizia tuone hatima ya Mr. Pimbi itakuwaje, lakini kwa sasa hivi amekuwa akizungumzia sana ili swala, naona kama vile limemgusa sana. So ukiwa kama mdau, tuweke maoni yako na pia subscribe kwa ajili ya update zaidi.